Kuna mahojiano ambayo rais wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ameyafanya na kituo cha televisheni cha taifa cha Urusi RT, ambayo hayajatoka yote, lakini kuna kipande ambacho ndo kimetoka na kinasambaa sana. Katika kipande hicho amesema hivi, na mnukuu kama ambavyo amezungumza: lakini lazima tuwasiliane. Unaona, mimi hawapendi nizungumze, wanasema naongea sana na mambo mengine, ila ni kuninyamazisha ili wao waseme na toleo lao lipite. Hapana. Jambo ninalojutia zaidi ni kutumia sehemu kubwa ya ujana wangu kusikiliza redio kama RFI, France 24. Nilikuwa katika nchi ambazo redio hizo zilikuwa zimefungwa, lakini tulitumia programu tukapakua au kusajili magazeti yao ili kuyasikiliza. Lakini kufikia wakati fulani kulitokea mabadiliko ndani yangu. Nikaanza kuelewa kuwa wanaunda akili zetu ili tukubali wanachotaka wao. Ni simulizi yao wanaotaka tujifunze. Na tangu wakati huo nikaanza kutofautisha mambo. Nikatambua kuwa wanachofanya ni hatari sana. Na leo hii kuliko wakati mwingine wowote, natambua kuwa waliunda akili zetu hasa za Afrika. Kwa hiyo mnaweza kushiriki sana katika kuamsha fahamu za vijana ili watu waelewe jinsi dunia inavyofanya kazi na wasikubali kubebwa na watu hao. Sasa watu wana hamu sana ya kusikia interview yote. Nimeitafuta kila sehemu na pia hata RT kwenye X wanaulizwa where is the full interview, lakini bado hawajasema ni lini itaruka yote. Naamini hii itakuwa moja kati ya interview ambapo pengine Traore amefunguka mengi sana. Pengine labda ameulizwa pia kuhusiana na majaribio ya kumuua na mambo kama hayo. Pengine itatufungua macho sana na mtazamo huu. Lakini kwa hiki kitu kidogo ambacho amekizungumza kuhusiana na jinsi ambavyo watu wa magharibi, nchi za magharibi zilivyotupandikizia fikra fulani ambazo za namna ambavyo wao wanataka sisi tufikirie. Nadhani kitu kizuri sana hiki amekiongea. So msikilize mwenyewe akiongea kwa Kifaransa.
Mais il faut communiquer. Vous voyez, moi, ils n'aiment pas que je parle. On trouve que je parle trop et tout. Pour que je me taise, pour que eux, ils parlent et que leur version passe. Non. Moi, mon plus grand regret, c'est d'avoir passé une bonne partie de ma jeunesse à écouter des radios comme RFI, France 24. J'ai été dans des pays où ces radios étaient fermées. Mais on prenait des applications, on enregistre leur journal pour écouter. Mais à partir d'un moment, il y a un déclic. Et je commence à comprendre qu'ils conditionnent nos cerveaux pour accepter ce qu'eux ils veulent. C'est leur narratif qu'ils veulent qu'on apprenne. Et depuis ce temps, moi, je commence à faire la part des choses et j'ai compris que c'est très dangereux ce qu'ils font. Et aujourd'hui, plus que jamais, je me rends compte qu'ils ont conditionné l'esprit, surtout des Africains. Donc, vous pouvez participer beaucoup à éveiller la conscience de la jeunesse pour que les gens comprennent comment fonctionne le monde et ne pas se laisser embarquer par ces gens-là.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.